Maonesho ya kimataifa ya mifugo tunazungumzia Tri-Nations Livestock Expo yatafanyika pale Chalinze Pwani, na maonesho hayo yatafanyika kuanzia Juni 19 hadi Juni 21, na imekuwa ni ada sasa tukiwa tunazungumza na wadau mbalimbali ambao watakuwa ni sehemu ya wale ambao watashiriki katika maonesho hayo ya mifugo. Sasa leo tunazungumza kuhusu uzio wa kisasa, modern fence, tukiwa na afisa masoko kutoka Power Fence Joel Ngogo. Karibu sana Joel.
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa.
Hatufugi bila kuhakikisha kuwa mifugo yetu ipo Tuambie kuhusu Power Fence.
na uzio. Power Fence sisi ni kampuni kwanza ambayo tuna deal na masuala ya fencing na pia tunasema animal solutions. Ambapo tukisema animal solutions ni kwamba vifaa ambavyo vinaweza kumsaidia mfugaji kuweza kumhudumia mnyama kwa urahisi na kwa safety zaidi.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo na vifaa hivyo ni mojawapo ni fence.
Naam.
Vingine?
Vingine kuna vitu kama josho, kuna crushes, tunaita crushes, na kuna neck clamp ya kumhudumia ng'ombe kwa ajili ya kumkamatia ng'ombe ili usiweze kuumia. Naam. Kwa hiyo tuna vitu kama hivyo na pia tuna tags za kisasa ambazo unaweza uka keep information ya mnyama kujua anaendeleaje, uzito wake na jinsi gani afya yake inavyoendelea ili ujue jinsi gani ya kumhudumia huyo mnyama.
Na vifaa hivyo vina msaada gani hasa hasa kwa wafugaji?
Msaada sana sana, kwanza cha kwanza safety. Tukiingia kwenye fence tunaongea kuhusu safety, ulinzi wake yeye mwenyewe kama mfugaji na pia ulinzi kwa majirani zake. Kama kuna swala labda wanyamapori, ameweka labda fence ya kumlinda yeye kutokana na wanyamapori wanaojaribu kuvamia shamba lake, au tukiongea pia kuhusu swala la afya ya wanyama, kutokuchanganya wanyama tofauti tofauti, kwa sababu wanyama fulani wanaweza kaingia na magonjwa kwenye shamba lako wakaambukiza wanyama wako nao wakawa wanakufa labda. Kwa hiyo inakusaidia.
Ni upi ushiriki wenu katika maonyesho haya ya Tri-Nation?
Ushiriki in terms of
Yani mtashiriki vipi?
Sisi ushiriki wetu ni kwa haja yetu kubwa ni kufundisha wakulima na wafugaji kuhusu fencing na masuala ya kumhudumia mnyama. Yeah, lakini kwenye sana sana tunaangalia kwenye uzio kwa sababu tumekuwa pia tukifuatilia tunaona kabisa wafugaji wengi wana changamoto ya uzio. Naam, kwa hiyo ushiriki wetu ni kutoa mafunzo na pia kuwaelekeza jinsi gani, kwa sababu kuna mahitaji tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti tofauti. Sisi tunamhudumia mkulima wa Kitanzania na sehemu tofauti alizopo, kwa hiyo kunakuwa na suluhisho tofauti tofauti. Kwa hiyo tu hatumjengei bali tunamfundisha.
Kabisa bwana. Unajua asilimia kubwa ya Watanzania wanatoka kwenye jamii za ukulima na ufugaji.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa sana hili na sisi niwahakikishie kwa sisi ambao tunapenda shughuli za kufuga litatusaidia.
Na karibu sana pa.
Asante sana Joel Ngogo.
Asante sana.
Tunakushukuru sana.
Nayo, karibu
Sawa sawa.